Akija kitandani anakuja kama binadamu wa kawaida. Akifika kitandani ndo ana kipindi cha tendo na anabadilika, anakuwa nyoka, anakuwa nyoka mkubwa sana.
Yes, tunaendelea kupiga story na mwanamama huyu ambaye pengine ndoa yake imekuwa ya mafanikio makubwa, nikimaanisha kwamba amekuwa akimilikishwa pesa nyingi sana, amekuwa akimiliki mafanikio makubwa sana, lakini kuna mazito ambayo pengine anaendelea kutufafanulia. Umetuambia akija kitandani anageuka nyoka. Anageuka nyoka kwa maana ipi na kwa namna gani?
Akija kitandani anakuja kama binadamu wa kawaida. Akifika kitandani ndo ana kipindi cha tendo na anabadilika, anakuwa nyoka, anakuwa nyoka mkubwa sana.
Na maanake alishakwambia kwamba nikigeuka nyoka wala usiogope.
Ndiyo, aliniambia nikigeuka nyoka usiogope kwa sababu haya ndio mafanikio yetu.
Na kwa yote hayo unayovumilia, zawadi gani kubwa ambayo pengine alikupa?
Alininunulia gari mume wangu na hela huwa ananipa.
Ina maana kifupi, changamoto ya pesa kwako ni hakuna.
Changamoto ya pesa kwangu mimi ni hakuna.
Okay. Sio rahisi hivi kuzungumza mtu mwingine, lakini pia nadhani wewe umezungumza ili angalau watu wengine wawe huru. Nadhani watu wengi mtaani pia wanavumilia changamoto za wanaume zao kulingana na yale ambayo wanayapitia. Maisha yamekufundisha nini kwa sasa hivi? Yaani wewe kama mwanamke ambaye pengine umekutana na hayo yote, maisha yanakufundisha nini?
Kwa kweli maisha yananifundisha kuhusu hili swala
Kwamba I mean, ujasiri.
niwe jasiri.
Okay. Ni umetuambia mara nyingi huwa analala kwenye hilo jeneza. Hilo jeneza ambalo huwa analala, nataka kufahamu pia na lenye huwa unalifanyia usafi kama ambavyo unafanyia usafi hicho chumba?
Hapana, jeneza huwa sifanyii usafi.
Ni jeneza ambalo ni la mbao au la design gani?
Lile jeneza sio la kawaida, mimi mwenyewe sijawahi kuliona, ndio kwanza nimeliona chumbani kwa mume wangu.
Akigeuka nyoka, umesema akikusogelea tu anageuka nyoka kwenye wakati huo wa tendo. Kuna dawa zozote ambazo huwa anapaka mpaka anageuka nyoka au ni inatokea tu yani akikusogelea tu anageuka nyoka?
Kwa kweli sitambui ni nini anachokipaka, kwa sababu mimi huwa anakuja tu muda ule wa tendo, akishiriki tendo na mimi na anabadilika kuwa nyoka.
Hujawahi labda kuhofia ukahisi labda ni jini kwa namna moja ama nyingine?
Niliwahi hofia, nilimuuliza nikamwambia, wewe au ni jini? Akasema hapana, mimi ni binadamu wa kawaida, ila kuna vitu navifanya ili kusudi tupate hii pesa. Natakiwa uvumilivu. Na uwe na siri mke wangu.
Hai, hujawahi kupata pesa nyingi au ukachukua pesa nyingi ukasema "Ah, hapa niachane na haya masharti nimwache huyu mtu." Hujawahi kufikia huko?
Sijawahi kufikiria bado.
Hivi alisha kuchiti labda?
Mume wangu hajawahi kunichiti.
Na hawezi kuchiti kwa masharti haya.
Hawezi kunichiti, lazima arudi, kwa sababu akienda huko nje atakosea tu masharti yake.
Kwa tafsiri hiyo, kipindi mmefunga ile ndoa, mlivyokuwa mmeenda honeymoon, hamkuwa mnashiriki chochote, hamkuwa mnafanya chochote.
Hatukuwa tunafanya kitu chochote baada mpaka tulipoingia ndani kwenye nyumba yake.
Kule mnakula tu manyama, makuku, manini.
Ndio.
Okay. Ni siri nzito sana hizi ambazo pengine umeamua kuzitoa. Kitu gani ambacho pengine kimekufanya uweke I mean, kwenye halaiki ya watu waweze kukifahamu?
Sababu nimeona miaka mnani wake mkataba wake ni miaka 7 na imebakia miezi 3 tu kuisha.
Ah, ina maana ikiisha hiyo miezi 3 nini kinaendelea sasa?
Anakufa na mali zinapotea. Kwa hiyo nimeona tu bora nitoe siri.
Lakini mali zitapotea vipi? Wewe si unakuwepo upo na unafahamu. Si utalala kwenye jeneza pia hela zijae.
Hapana, mimi sijapewa haya masharti, mwanaume ndiye aliopewa haya masharti.
Labda alisha kukushirikisha akasema labda mwende kwa mganga, labda yeye yani alikushirikisha kwamba hebu tuende huko ambako mimi nilifuata utajiri.
Kwa kweli hakuwahi kunipeleka sehemu yoyote.
Hautamani labda na wewe uende huko angalau ukaivishwe vizuri?
Mimi sitamani kwa kweli, mimi sitamani.
Okay. Umetuambia imebaki miezi 3 aweze kufariki kulingana na masharti yake. Unahisi anaweza kupona akiamua kupambana? Yani akiamua kupambana labda arudishe mali za watu afanye nini? Unahisi anaweza kapona?
Hawezi kupona kwa sababu tayari ameshapewa masharti, bado miezi 3 tu kufariki. Masharti wao hawarudishi nyuma.
Okay. Ikitokea labda amefariki, utaolewa na mwanaume mwingine au itakuwaje?
Nitaolewa kwa sababu mimi tayari nitakuwa na hela, hela alizoniachia mume wangu, nitaolewa.
Ina maana we bado huoni kama una hasara, ina maana bado huna hasara.
Na mimi sina hasara.
Itakuumiza kiasi gani endapo ataondoka duniani, mtu ambaye pengine mmefanya yote hayo?
Itaniumiza kwa sababu tayari nishakuwa nishamzoea kwenye maisha yangu. Nishamzoea mume wangu.
Okay.
Lazima niumie.
Kanisani huwa mnaenda kweli?
Ndio, huwa tunaenda.
Mnaendaje ikiwa mna imani hizo za kishirikina za kupata pesa na hivyo?
Yeye ndo ana imani hiyo ya kishirikina, ila mimi sina imani ya kishirikina.
Na sadaka kila kitu mnatoa?
Natoa.
Kwa tafsiri hiyo unataka kuniambia kwamba wengi wanaoenda kanisani ni wachawi pia?
Ndio, watu wengine wanajificha. Yaani kile kanisa ni kama kichaka. Mtu anaenda anajificha maovu yake.
Okay. Lakini pia huwaga mnatubu kwa sababu pia hiyo ni kama dhambi, huwa mnatubu.
Sijajua kwa upande wake yeye, ila mimi kwa upande wangu mimi huwa natubu.
Maisha ni kuchagua na kuna wakati unachagua upite njia yoyote ile. Kipindi kabla hujaingia kwenye kwenye ndoa yake, ulishawahi kutegemea kwamba utakutana na changamoto za namna hii na ukazipambana nazo? Kwa sababu kuna mtu anasema mimi sasa hivi hata nikutane na mwanaume mwizi nitavumilia tu. Mimi sasa hivi hata kama nikutana na mwanaume jambazi nitavumilia tu. Kwa upande wako ulishawahi kutegemea kama utakutana na mwanaume wa namna hiyo still ukasema utavumilia?
Mimi sikuwahi kujua kama nitakutana na mwanaume kama huyo.
Ushawahi kushirikisha wazazi, ndugu, familia?
Ndio, nishawahi kushirikisha wazazi wake.
Ah, okay, wazazi wake.
Ndio, nikawaelekeza. Mwanaume akasema yeye kama anahitaji kuishi na mimi aishi,
kama hataki
aondoke.
Akaondoka zake.
Akaondoka zake.
Okay, nataka kufahamu kitu kimoja ambacho pengine wengi wanatamani kukifahamu. Ikitokea labda yeye anataka kuongeza mke wa pili, utafurahia ili angalau majukumu yapungue?
Sintofurahia. Kwa sababu mume wangu mimi nimemzoea na mume wangu nimefunga naye ndoa, mwanaume ni wa mtu mmoja. Siwezi kufurahia.
Kwani kwa hayo yote ambayo anayafanya hayakukeri kwa namna moja au nyingine, yani hauboreki kwamba sasa huyu naye wa nini? Yani kuna ile tu kuboreka, hujachoka bado?
Mimi kwa kweli upande wangu bado sijachoka, nampenda mume wangu.
Okay. Ikitokea amesema mwende kwa mganga ambaye yeye alienda mreplace yale masharti kwamba sasa hivi ule utaratibu wewe unaofanya wewe upo tayari kuufuata?
Mimi kwa upande wangu sipo tayari.
Kwa nini hutaki pesa mama?
Pesa nahitaji, lakini kwa masharti hayo siyawezi. Kulala kwenye jeneza siwezi.
Tunashukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa ushirikiano wako.
Asante.
Mtazamaji, hope umepata picha na umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea, na kupenda na nikutakie siku njema sana rafiki yangu. Bye bye.